Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Yenye yale tutaongea uyasikilize na Mungu atakusaidia. Amen. Tunaenda kufungula Biblia yetu katika Mathayo 20.
Toke kofongola Bible ndani ya na kati ya Matthieu 20.
Tunasoma
Matthieu 20.
kwa maana ufalme, kichwa cha neno hapa inasema hivi: wafanyakazi katika shamba la mizabibu. Kwa maana ufalme wa mbingu umefanana. Mathayo 20 kuanzia 1.
Matthieu 20 obandi na 1.
Mathayo 20 unaanzia 1.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa mashamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima, uwape ujira wao, ukianza wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari.
Bwana wa majeshi, Mungu uishie mahali patakatifu, Mungu uliye tutia hapa duniani Baba, kwa uwezo wako na nguvu zako, nalibariki jina lako, naliinua jina lako. Ninakusifu Mungu kwa kunifikisha sasa niko mzima Baba yangu. Wengi wanatamani uzima huu mimi ninao hawaupate. Wengi wanatamani wapate hata hii sauti, wakuimbie, wakutukuze, watangaze injili, hawaipate. Lakini mimi unanipatia hii sauti. Acha nikushukuru Baba. Ona niko mbele ya watoto wako, niko mbele ya kondoo zako uliowachagua Bwana. Sema na sisi jioni ya leo, onekana na sisi jioni ya leo, tuelezee neno lako jioni ya leo, kwa sababu sisi ni wanafunzi, mwalimu wetu ni wewe Kristo. Nahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kushuka Baba katika kipande hiki ninachoanza saa hii. Yesu niongoze Papa, nisiseme kwa elimu yangu, kwa sababu elimu yangu haijui kitu hata kimoja, ila wewe uniongoze Bwana, kama vile uliahidi ya kwamba nitakutumikia, kama vile uliniahidi ya kwamba nitakutia kwenye shamba. Yesu Kristo, ufanye yaliyo mapenzi yako kwangu, fanya yaliyo mapenzi yako kwa mama, kwa baba, kwa mtoto anayekuwa mahali hapa. Fanya yaliyo mapenzi yako, shusha Roho Mtakatifu, shusha nguvu za Roho Mtakatifu, kila umoja mawazo yake yawe mahali pamoja kulisikia neno lako. E Bwana wa majeshi, nakualika Mwokozi wangu, nakualika mwenye nguvu na uwezo.
Sema na sisi Baba kupitia nguvu zako. Amen. Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu. Jisikie kama tuna Bwana wa mabwana. Amen. Neno letu la leo ni ulizo.
Liloba na biso lelo eza motuna.
Je, unajua kwamba
Je, oyebi
kila mtu
moto nyonso
anaweka katika shamba ya Mungu ili amtumikie?
aza na makoki na kati ya bilanga na Nkolo mpo asalela ye?
Kila mtu, unajua hivyo?
Eske oyebi yango?
Hiyo ni ulizo kwangu na ni ulizo kwako.
Eza motuna epai na ngai mpe epai na yo.
Kama unajua uko hapa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu,
Soki oyebi ke oza na mokili awa mpona kosalela Nzambe,
wala akili yako inawaza tu niko duniani kwa ajili tu ni dunia tu.
ubie mayele na yo ekanisaka kaka naza awa na mokili kaka mpo eza mokili,
Je, unapataka muda wa kuikaa chini ukajiuliza hivi, Mungu, kwa nini umeniumba?
ozwaka ntango ya komituna mpo na nini Nzambe.
Kama Biblia inasema umeniumba kwa mfano wako, Baba, ni kwa ajili nifanye kitu gani?
Soki Bible elobi ete olobaki ke tosala motu na ndenge na yo, siko okelanga mpo nasala nini?
Hiyo ni ulizo kwako na kwangu.
Eza motuna epai na yo mpe epai na
Juu sisi wote tunaumbiwa na mtu mmoja,
biso nyonso. Tokelami na motu moko,
tunazaliwa na watu mbalimbali, lakini aliyetuumba ni mmoja.
tobotami na bato, me oyo akela biso eza kaka motu
Ule anayenipatia pumzi njoo anayekupatia pumzi,
oyo apesi yo pema mpe apesi
ule anayekulinda njoo anayenilinda.
oyo azobatela yo mpe azobatela.
Akisema leo akuchukua, kuna mwenye atakataa.
Soki alobi lelo azwa yo, nani akoboya?
Hata kukuwa wadoktari na madokta,
Ata badoktere ebele bazali,
hakuna ule mwenye atazibia ile pumzi,
nani akopekisa pema wana?
kwa sababu mwenye pumzi yeye ndiye anajuaka kuichukua wala kuiweka.
Mpo mokolo pema nde ayebaka ndenge nini akotia yango mpe kobimisa yango.
Ni Mungu yule tunayemwamini.
Eza oyo Nzambe toondimela.
Sijui kama wewe unamwamini Mungu gani, sijui.
Nayebi te yo ozondima Nzambe nini,
Lakini mi Mungu wangu ni yule anaumba na ni yule anachukua, ni yule anafanya kila kitu.
me oyo Nzambe oyo nayebi, oyo Nzambe akela nyonso,
Jina lake ni Jehova,
nkombo na ye eza Jehova.
aliyetupatia Yesu Kristo
Ye abimisaka mwana na ye
mwana wake wa pekee
lokola mwana na ye ya likinda mpo tobikisama.
ili tuokolewe. Sisi tulikuwa tunafungwa,
Biso tozalaki bakangami,
sisi watumwa wa giza.
biso tozalaki baumbu ya molili,
Nampenda Yesu wangu.
me tolingi Yesu.
Sijui bila Yesu kama tungekuwa wapi.
Nayebi te soki Yesu aza te mbele, nayebi te soki toza wapi.
Juu tukiongea kila mtu akitoa ushuhuda wa familia yao,
Soki tosololi mutu na mutu abimisi litatoli na famille na ye,
utasema kumbe umwesie samu hapa, utaogopa.
okobanga.
Kuna watu wanaweza sema si tuko wachawi wa nguvu sana.
Bato mosusu bakoki koloba biso toza bandoki ya makasi.
Kumbe unakuta wengine hata kisema ndizi yote hapa kumkono na inaota.
Mosusu akoloba ata
Gisi shetani alitumikisha kila watu na namna yake.
akoloba eloko ekosalema ndenge Satana azosalisa, azo utiliser bato na ye.
Lakini kwa neema ya Mungu na upendo wake
Me na ngolu na Nzambe na bolingo na ye,
tukaokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo.
tobikisami mpona makila ya Yesu.
Tukafunguliwa katika minyororo ya laana na giza za kila aina.
Yesu afongola biso na kati ya ba chaîne na molili.
Sasa ulizo ni kwako, unamuulizaka Mungu, Baba, uliniumba nifanye nini hapa duniani?
Sikoyo motuna na yo otunaka Nzambe, okelanga mpo nasala nini awa na mokili?
Amen. Tunasoma Biblia inasema kulikuwa mwenye shamba.
Totangi Bible elobi ete ezalaki mokolo elanga.
Ule mwenye shamba alitafuta watumishi katika shamba lake.
Mokolo elanga alukaki bato ya misala na kati ya elanga na ye.
Aliona kwamba shamba yake inahitaji kuwa na watumishi.
Amonaki elanga na ye esengeli ezala na bato ya misala.
Njoo jibu ile inapaswa kuya kwako.
Nde eyano wana eza oyo,
Ile ya kumuuliza Mungu asema uliniumba kwa nini?
nde eyano wana oyo ozomituna ke okelanga mpona
Njoo usikie sasa jibu kwenye utailogotea pale.
Nde esika eyano okozwa yango wana.
Mwenye shamba akaita kusema njoni mkatumike.
Mokolo elanga abengi bato ke boya kosala.
Na wenye walitumika asubuhi
Baoyo basalaki na ntongo
na wenye walitumika jioni
na baoyo nyonso basalaki na pokwa
walilipwa wote sawa kwa sawa.
bazwaki salaire moko.
Amen. Ile ni kusema mimi na wewe
Oyo wana eza koloba ngai na yo
tuko katika shamba la Bwana.
toza na kati ya elanga na Nkolo.
Kama unawazia duniani ulikuwa ya kufanya nini, uko katika shamba la Bwana.
Soki omitunaka toyaka mokili kosala nini, toza
Na katika shamba la Bwana ni kuangalia mahali gani kunakuwa pori ili upalilie,
na kati elanga na Nkolo. Kotala esika nini matiti etondi, yo bimisa matiti wana.
na kuangalia nini nastahili, vitamine gani nastahili tutie ili miti imee vizuri.
Okotala vitamini na tokoki kotia mpo banzete ekola malamu.
Kama ni kutia sina anglais, nitie sina anglais.
Soki okotia vitamini ya ndenge nini, yo otia kaka.
Kama utachukua kama ni mavi ya ng'ombe wala ya mbuzi wala ya nini juu utie pale, lete vitamine, ni wewe utajua.
Soki okotia ata nyei ya ngombe, ya ntaba, ya nini, yo nde okomona soki vitamini elanga ekola.
Wenye walilima wanajua gisi gani ya kutafuta shamba yao ikuwe na vitamine, mimea itoke vizuri.
Bao basalaka na kati ya bilanga balukaka vitamini nini bakotia na kati ya elanga na bango mpo nani na bango ebima malamu.
Njoo mimi na wewe tuko katika shamba la Bwana.
Ngai na yo toza na kati ya elanga na Nkolo.
Mimi na wewe.
Ngai na yo
Sijui kama na wewe ni ule mmoja mwenye alikuwa sokoni tu anajikalia na kia kufanya, sijui.
eza lokola ngai motu wana azali kofanda kaka ayebi eloko ya kosala te.
Unajua soko kuna kuwaka msoko mnakuwaka vitu vingi.
Na kati ya zando ezalaka makambo ebele.
Njoo kukoemo miziki ya dunia,
Eza miziki ya mokili,
njoo kukoemo umalaya,
eza kosala kindumba,
njoo kuko makazi mbalimbali.
misala ebele
Kila kitu pale sokoni utakikuta.
nyonso wana kati ya zando ya kokuta yango.
Lakini akawaelezea,
Ayebisa bango
walikuwa kwa tu sokoni tu, hawajui watafanya nini.
bazalaki na kati ya zando, bayebi te soki bakosala nini.
Ni kama hii dunia tuko hemo,
Lokola ngai na mokili oyo toza na kati,
muna vitu vingi.
eloko ebele ezali.
Kuko watu wako wanazunguruka hivi,
Eza bato bazotambola tambola, ayebi te soki azwa wapi oyo akotika,
anashinda kya kukamata, kya kuacha, hajui iko wapi, iko iko tu.
ayebi te soki aza ka wana.
Ule baba akasema, kwa nini mko mnabakia mnazuba?
Papa wana alobi mpo nini bozofanda, bozo distrait, boya
Njoni, njoni nitawapa mshahara.
boya na kopesa bino salaire.
Kweli ukimtumikia Mungu ndugu yangu, si wazi unapoteza bure. Utapata mshahara.
Soki ozosalela Nzambe, kokanisa te ozobungisa ntango na opamba, salaire ezali.
Katika shamba natutia, tukimkumbatia Bwana, tukimtafuta kabisa, tukiitika wito wake,
Soki tosimbi Nkolo, soki toluki ye mpenza, soki tondimi kobengama na ye, tokozwa salaire,
tutapata na si mshahara. Tutapata na si mshahara.
tokozwa salaire.
Usiwazi utamtumikia Mungu bure, atakuacha hivyo.
Kokanisa te okosalela Nzambe akotika oka pamba boye, akoki kotika te.
Hawezi kukuacha hivyo. Sisi tunatoka katika familia yenye ilionja utajiri, kaupita mateso, tunaitokea hiyo familia.
Tobimi na kati ya famille oyo elekaki na kati ya moyen moke mpe na kati ya kozanga.
Lakini kwa sababu walikuwa katika dunia, utajiri haukufanya kitu.
Me ndenge tozalaki nanu na kati ya mokili, bozwi wana esalaki eloko te.
Mbali umaskini ndio ulikuwa kunukia sasa watu.
Na nsima sikoyo bobola nde eyaki kosukela bato.
Lakini kwa neema ya Yesu
Me na ngolu na Nkolo
leo tunakuwa tuko tunasikia tuna raha.
nde yango tozoyoka ke toza na esengo.
Hata tuko tunapita mu mabonde, tunapanda milima, lakini ninajua nikikufa leo nina mahali niko naenda.
Malgré tozoleka na kati ya vallée, tozoleka ngomba, me soki ata nalobi nakokufa lelo, nayebi esika nazokende.
Hapo zamani tungekufa
Me kala wana soki tolingi tokufa, mbele ezalaki mawa.
ingekuwa huzuni, kama vile ndugu wetu tuko tunawaona nje,
Lokola bandeko na biso tozomona bango libanda,
kama vile tuko tunaona walevi nje,
Lokola tozomona bameli masanga libanda,
Kama vile tuko tunaona wezi na wamalaya nje.
ndenge tozomona baoyo bameli masanga, baoyo bazosala.
Unapoona mwenzako na unakumbuka kwenye Mungu anakutoa, inakuchomeka, unasikia huzuni.
Soki okokanisa esika yo obimi na moninga na oza kuna, ozoyoka mawa.
Sasa tutafanya nini na siku kuwaokoa? Basi tunasoma Waefeso. Tunasoma Waefeso 4.
Tokotanga na Ephésiens 4.
Waefeso 4
Ephésiens 4.
unaenda 7 mpaka 8. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo usema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Kila mtu alipokea neema. Hivi tuko hapa si wote, ni neema ilitushukia, na baada ya neema tulipewa vipawa.
Mutu na mutu azwaki, mutu na mutu azwaki ngolu. Nsima ya ngolu wana tozwaki badon.
Biblia inasema baada ya neema tulipewa vipawa.
Nsima ya ngolu tozwaki don.
Katika vipawa kuko kila mtu iko na kazi yenye atafanyia Mungu.
Na kati ya badon wana eza na mutu na mutu mosala oyo
Sijui wewe gisi unaikaa hapa, ile kipawa Mungu alishakuokoa kisha kushushia neema. Kama uko unafanya nini na kipawa yenye amekupa?
Sikoyo oyo na don wana apesi yo, eske ozosalela yango ndenge apesaki yo?
Sijui kama ni kufagia kanisa,
Nayebi te soki kokomba eglize
sijui kama ni kuimba, sijui kama ni kuita hata mtu pale nje kukuya kwa Yesu.
mpona koyemba, kobenga mutu wana libanda.
Sijui kipawa yenye Mungu alikupatia wakati umeokoka kwa neema ilikushukia, uko unafanya na ile kipawa nini, mama yangu na baba yangu?
Nayebi te oyo don Yesu apesaki yo oyo après kobongola motema.
Kama sijui kama kingali kitu vile vile ulikuwa wa zamani, sijui.
Nayebi te soki ozalaki ka ndenge ozalaki kala,
Au ulishaona kabisa mimi kweli neema ilishanishukia, nishabadilishwa.
ou bien komona ke awa nasi nazwi ngolu na Nzambe asi achangea ngai.
Juu wakati tunabatiziwa
Ntango tozwi libatisi,
tunasema tumekufa
tolobi tokufi
na tunafufuka na Yesu.
mpe tosekwi na Yesu.
Manake zambi zetu zile matendo yetu ya zamani inatoka.
Misala na biso oyo ya kala
Tunapaswa tuende sasa matendo mapya.
ebongi totambola na
Neema ishatushukia, tuliokolewa.
ngolu esi ekitela, tozwi libikisi
Na katika kuokolewa baada ya neema tumepewa kipawa.
ya libikisi. Après kolibikisama tozwi don.
Sijui vipawa tuko navyo ni vya kazi gani?
Nayebi te soki oyo don toza nango eza ya mosala nini.
Sijui vipawa vyenye viko na Wakristo katika ulimwengu ni vya kazi gani?
Nayebi te don oyo bato bazwi na kati ya mokili oyo eza ya nini.
Sijui kama vipawa wenye watu wako nani kutafuta vipawa juu wajaze makanisa wapate pesa tu, wala ni kutafuta gisi watu waokolewe ende mbinguni, sijui.
Nayebi te kozwa don wana eza mpona kotondisa na kati ya eglize mpo bazwa mbongo ou bien mpo bato baya epa Nkolo, bato bakende na lola.
Mungu atusamee sana. Tunasoma Warumi
Totangi na Romain
11
11
29.
29.
Anasema hivi: kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Karama zenye Mungu alikupatia zitumikishe, ndugu yangu,
Oyo eloko Nzambe apesaki lokola
kwa sababu hazikwake na majuto ndani ukizitumikisha vizuri.
don, soki osaleli yango ezalaka na doute te.
Ukimtii Mungu kabisa vizuri,
Soki ozotosa Nzambe mpenza,
utaona furaha yake.
okomona esengo mpenza, okomona doute te, okoregretter te,
Hautaona majuto. Hautaona majuto, ndugu yangu. Usiogope.
kobanga te,
Piga paa.
beta pa na yo, tambola liboso.
Piga paa. Kama ulikuwa unasimama hapa, fanya kufika hapa.
Soki ozali kotelema,
Kesho unaenda tena mbele, kesho yake unaenda mbele.
tambola, lobi mpe tambola, lobi mpe tambola, okomona.
Utaona hakutakuwa kujuta kwako, kutakuwa furaha.
Koregretter kozala te, Ekozala esengo.
Kutakuwa furaha kabisa.
Ekozala esengo.
Haleluya, watoto wa Mungu. Tunasoma Zaburi
Totangi na Psaume.
143,
Psaume 123.
tunasoma 10 tu.
Psaume 143.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema iniongoze kwenye nchi sawa. Hapa ni Daudi anamwelezea Mungu amfundishe.
Awa Daudi azoyebisa Nzambe alakisa ye.
Na wewe mwelezee Bwana, nifundishe,
Yo mpe yebisa Nzambe lakisa ngai.
niko katika shamba lako,
Naza na kati na bilanga na yo.
bila wewe kunifundisha
Soki yo okolakisa ngai te,
sitajua kile nitafanya.
nayebi te nini nakosala.
Unajua hata mtoto
Oyebi ata mwana,
hawezi mbeba mshamba ya miogo,
okoki komema ye na kati ya bilanga ya manioc.
unamwelezea tupalilia bila kumuonesha kisi wanapaliliaka miogo.
Okoyebisa ye kata bilanga, mesa kolakisa ye te.
Kama umuoneshe mtoto, atapalilia miogo, atakatakata miogo,
Soki olakisi mwana te, akosala mabe mpe ba manioc wana kokata yango.
na muogo kisha katiwa huko mubudongo
Soki manioc bakati yango eza na kati ya mabele, ekobeba.
itaoza. Kumbe unapaswa mfundishe mtoto kila kitu mbele.
Ebongi olakisa mwana liboso ndenge nini.
Iwe ni shamba ya ndizi,
Ata ezala ya
mpaka umuoneshe mtoto gisi ya kupalilia juu asiharibishe ile ndizi yenye kuota chini.
makemba, ayeba ke makemba ndenge kobima.
Tunajua ndizi ile kubwa haiwezi bakia milele.
O makemba monene ekoki kotikala libela.
Tunajua pembeni kunatokaka wale watoto yake.
Toyebi ke na kati ya pembeni bana babimaka pe.
Kama ukiwapalilia mubaya unabaharibu. Basi
Soki obimisi makasa mabe ekobebisa.
ni paka ufundishe mtoto.
Ebongi olakisa mwana.
Na sisi tuko hapa tulishapata ile neema,
Biso tozwi ngolu.
ni paka tumwelezie Baba, tuko hapa utufundishe.
Biso toza awa, Nzambe lakisa biso.
Daudi alimwelezea Bwana, nifundishe.
Davidi ayebisa Nzambe lakisa ngai.
Na sisi tusijitie kivyetu, tumwelezie Baba tufundishe.
Na biso pe kosala ya biso te, me koyebisa Nzambe lakisa ngai.
Kwa ile kiu
Na oyo posa wana
ye tutakuwa nayo,
oyo kozala nango, akolakisa biso.
atatufundisha, hata tuacha kamwe.
Akotika biso te.
Amena. Haleluya, watoto wa Mungu. Bwana hawezi tuacha hata kamwe.
Akoki kotika biso te.
Mungu wetu hawezi tuacha hata dakika moja.
Nzambe na biso akoki kotika biso te.
Tunaenda kusoma Mathayo.
Tokei kotanga na Matthieu.
Tunasoma Mathayo 28
Matthieu 28,
16 mpaka 20.
16.
Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii inasema hapa kutumwa kwa wanafunzi. Mimi na wewe tuko wanafunzi. Amen. Tunasoma, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Sikiliza hapo. Wanafunzi walienda mpaka mahali Yesu aliwaagiza. Hawakwenda mahali penye Yesu hakuwaagiza, hapana.
Bayekoli bakendaki esika Yesu alakisa bango.
Na wewe kenye Kristo akikuelezea fanya kile ndicho kenye na wewe utafanya.
Bakendaki esika Yesu alakisa bango te. Oh, yo mpe eza boye, soki Yesu alakisi yo eloko nde wana okosala.
Tunaendelea 17. Nao walipomwona walimshujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Sijui kama wewe uko hapo unamshujudia Kristo Wala na uko umoja unaona kashaka sijui
Nayebi te soki yo oza awa otémoignaka Yesu ou bien omonaka doute, oyokaka doute
mbele ya wanadamu hapo nje, unashuhudiaka Yesu wako wala unasikiaka haya wasijue kama uko Mkristo.
liboso ya libanda, ou bien yo oyokaka soni mpo bayeba te soki yo oza mokristo.
Unajua kwa kitu kinatumanaka mtu asikie haya kumshuhudia Kristo ni matendo yake.
Eloko oyo etikaka motu ayoka soni mpona kotémoigner eza misala na ye.
Sasa mimi nikingaliki natenda hivi matendo na wewe peke zamiri na kwa polisi ya mwanadamu.
Sikoyo yo moko kobanda komona oyo bizaleli ya nga naza sikoyo conscience na yo ezoyebisa oyo bizaleli oyo eza ya bakristu te.
Hii tabia haiko tabia wa Kristo. Sasa nikielezea watu ukuu wa Yesu watasema wewe uko Mkristo kweli?
Soki nayebisi bato monene ya Yesu, bakotuna nga soki yo, solo yo oza mokristu.
Ni swali kwako na ni swali kwangu.
Eza motuna epai na yo mpe epai na
Tunaenda 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tunayemwamini Yesu wetu,
oyo Yesu tozondima
ule alikufa akafufuka.
oyo akufaki mpe asekwaki.
Baada ya kufufuka kwake njoo anawaelezea, njoo alitokea wanafunzi wake kwenye aliwaelezea wende wa mchunge atakuya kwao.
Après kosekwa na ye, azoyebisa mpo abimela bango, ayebisi bango bakendela ye.
Ilikuwa anawaelezea sasa babake alishampa mamlaka
Azoyebisa bango ke Nkolo asi apesi ye makoki awa na mokili mpe na lola.
ya hapa duniani na mbinguni. Maanake mwenye mamlaka kila kitu ni Kristo.
Oyo aza na makoki ya nyonso eza
Basi mwenye ulimwamini,
oyo Yesu ondimelaki ye,
huyu uliyeaminia,
oyo ondimelaki ye,
hauwezi juta juu ya kumwamini.
okoki koregretter te soki
Hauwezi juta hata siku moja juu ulimwamini.
okoki
Hauwezi juta hata siku moja.
koregretter te.
Mwimbaji anaimba, Yesu ni kama asali ya nyuki.
Moyembi ayembi Yesu aza lokola
Onja,
miel.
onja,
Meka meka,
utamsikia utamu wake.
okoyoka goût na ye.
Ukimtafuta kwa kufungua roho yako,
Soki oluki ye, kofongola motema na yo
kwa sababu ulishapata neema, inabakia tu ni wewe ufanye hii roho yako kabisa, useme Baba, niko hapa.
mpo osi ozwi ngolu. Oyo kofongola motema na koloba Nkolo naza awa, okomona makoki na ye, nguya na ye.
Utaona ile mamlaka yake. Philomena alikuwa anasimama mbele yako,
Ngai oyo nazotelema liboso na yo,
sikuwa najua tena kama nitaweza kusimama hapa,
nazala kokanisa te nakoki kotelema awa.
lakini nilimwelezeka Papa Kite,
Nayebisa papa Kite,
niko nasikia hamu ya kuhubiri.
nazoyoka mposa koteya.
Kama mtanikubalia basi nilikuwa nikala hata kukiti nihubiri.
Soki banda kondimela ngai, nabanda kofanda na kiti nateya.
Wakajibia na Ibrahimu, ewa ikikuwa ni kiti tutakupatia tu.
Balobi soki eza kiti
Lakini Mungu alisema hapana, mtoto wangu ukingaliki utasimama.
me Nzambe amonake na kotelema kaka.
Amen. Wenye wanajua yenye mimi napitia kwa wako.
Baoyo bayebi eloko nazolekela bayebi.
Usiku na mchana semaka Mungu akikupatia familia yenye upendo jivunie.
Soki Nzambe apesi yo famille eza na bolingo,
Juu familia yangu wameteswa sana juu yangu.
famille na nga banyokwami mpo na ngai,
Lakini Mungu wa mbingu atawalipa.
me Nzambe akoyanola bango.
Amen. Kweli kumuonja Yesu ni raha. Hatuwezi jutia kwa Yesu hata siku moja.
Komeka Yesu eza esengo mpo tokoki kotika ye.
Juu adui anaweza fanya mitego yake kwa anacheka sana, nataka kufa, nataka kufa, kumbe bongo.
Monguna akoki koseka, alobi alingi akufa, alingi akufa, nzoka
Kumbe Mungu anakupitisha tu mwile njia, njoo siku moja wewe ushuhuda kwa wanadamu.
Nzambe azolekisa yo na nzela wana mpo mokolo
Na yeye kwenye yuko anapiga kifua sasa, tutaona, tutaona, kumbe Yesu wetu akingaliki anamwangalia tu, anamnyamazia tu.
ye azotala ye kaka, azofanda kimia.
Kumwamini Yesu hautajuta ndugu yangu.
Kondimela Yesu okodouter te, okoregretter mpe te,
Juu roho yako itakuwa na furaha.
po okozala na esengo.
Utajua hata nikitoka hapa leo naenda kwa baba yangu.
Okoloba ke ata nabimi awa na mokili, nakokende pa papa.
Sasa utakuwa unajuta nini?
Siko
Nikuulize kwanza, utakuwa unajuta nini kama kweli unajua roho yako kwa nenda sasa na Mungu?
okoregretter na ndenge nini?
Hata leo nasema kikifika hapa kifo niko tayari, utajutia nini mtoto wa Mungu?
Oyebi ke ozotambola ndenge Nkolo azolinga. Siko soki obimi na nzoto oyo, okoregretter nini?
Hauwezi jutia kitu.
Okoregretter te.
Mimi nikikuelezea benye Mungu ananitendea kama maajabu.
Soki nayebisi yo makambo Nzambe asalelaka ngai,
Sasa unaweza na niko na vona unaweza na usaka, kumbe napewaka na niko Ulaya.
Okanisaka nga nazolata bilamba nazosomba, nzoka nde azopesa ngai.
Sababu naweza kula vizuri, unazia ni franga niko napewa, kumbe ni watu wa Mungu wako wananisaidia.
Nazolia, okokanisaka eza mbongo na ngai, nzoka nde bato na Nzambe bazosunga ngai mpona mikamwa oyo Nzambe azosalela ngai.
Lakini kwa makuu ya ule Baba, kwa makuu ya ule Bwana wa majeshi, ukifungua roho katika shamba la Baba
Soki ofungoli motema na kati ya elanga Nkolo kosalela ye, okoregretter te.
kumtumikia, hauwezi juta. 19 anasema hivi, basi enendeni. Tuko pale pale ku Mathayo 28 baada ya Yesu kufufuka. Najua dimanche ilikuwa siku ya ufufuko wa Yesu. Amen. Njoo hapa kwenye alikia kutokea sasa baada ya ufufuko, iko anawaelezea sasa mitume. Amen. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Enendeni ulimwenguni
Bokende na mokili,
mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu.
bosala bato nyonso kozala bayekoli na ngai.
Wandugu, waende ulimwengu ufanye watu wote kuwa wanafunzi.
Bokende na mokili kosala bato nyonso bayekoli.
We mwenye uko mshamba la Bwana.
Yo moto oza na kati ya elanga.
Sasa tulisoma Biblia, ulisikia pale kunasema kama ule baba aliita tu wanaume wala aliita wanawake tu.
Ntango otangi Bible awa, Bible elobi ke Nzambe abengaka ba mibali to basi.
Alikuwa anaita wote wenye alikuwa anakuta tu kwenye njia, njooni mkafanye kazi shambani.
Azalaki kobenga nyonso oyo akuti ye na kati ya elanga, na nzela abenge boya na kati ya elanga.
Na hii napenda kukuelezea, jipe moyo kwa kumtumikia Bwana.
Nde yango na elingi elobake mipesa molende, ozala mwasi to mobali, salela Nkolo.
Uwe mwanamke uwe mwanaume, mtumikie Bwana. Uko mwanafunzi wa Yesu.
Oza moyekoli na Nkolo.
Kwa sababu Biblia inasema nendeni.
Po Bible elobi bokende,
Nendeni wa mama,
bokende ba mama,
tukafanye kazi ya Mungu.
tosala mosala na Nzambe.
Tusisikie watu wanasema mwanamke hawezi fanya kazi ya Mungu. Bongo, Biblia ikusema hivyo.
Toyoka ke bato bazoloba mwasi kosala mosala na Nzambe te.
Mwanamke ni yule mwenye anatumikia shetani.
Mwasi aza oyo moto azosalela, oyo azosalela Nzambe, ezala mobali, ezala mwasi, biso nyonso toza moko.
Anayetumikia Mungu, iwe mwanaume iwe mwanamke, sisi wote ni kitu hiki. Kwa sababu Biblia inasema Yesu atakuja kuchukua wa bibi harusi.
Po Bible elobi Yesu akoya kozwa oyo mwasi ya libala.
Haiko vile mama zangu. Yesu atakuja kuchukua wa bibi harusi.
Yesu akoya kozwa mwasi, basi ya libala.
Njoo hapo inasema manake na wanaume na wanawake si wote ni kitu hiki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ezala mobali, ezala mwasi, biso nyonso toza moko.
Tutumike kazi ya Bwana.
Tosala mosala ya Nkolo.
Kusikwe kitu kitatuziwia.
Ezala na eloko ekopekisa biso.
Twende ulimwenguni, tuite watu kwa Bwana.
Tobenga bato epai ya Nkolo.
Tunamalizia na 20, nasema hivi: na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu wetu atakuwa pamoja na sisi,
Nzambe akozala elongo na biso.
hawezi tuacha
Akoki kotika biso te,
hata siku moja.
ata mokolo moko te.
Kuwa na imani, mtoto wa Mungu, kuwa na imani.
Zalaka na kondima, zalaka na kondima,
Fungua tu moyo wako
fongolaka motema na yo,
umtumikie Bwana
osalela Nkolo.
katika shamba likutia.
Na kati elanga Nkolo atielaki.
Kama wao palilile shamba,
Soki yo obongisi elanga wana, okanisi nani akobongisa yango?
unawazia ni wanani wataipalilia? Kama wao hubiri familia yako, unachunga nani akiye kuhubiri familia yako?
Soki otei famille na yo, okanisi nani akoteya famille?
Anza kwanza weye, anzia ku Yerusalemu,
Bandaka nano epai na yo, bandela nano epai, bandela nano epai na yo, nde okende libanda.
anzia kwako, kisha utoke nje. Acha kila mtu neno la Mungu likia kumhukumu.
Tika mutu liloba na Nzambe eya kokondane, esengo yo asala mabe
Bora lilisikia afanye mabaya, bora ulimwelezea.
malamu oyebisaka ye.
Tuko katika shamba la Bwana.
Toza na kati elanga Nkolo.
Tunamalizia neno la mwisho
Liloba ya suka,
Katika Mwanzo 28:15 tunasoma, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Mungu hatakuacha,
Nzambe akotika yo te,
anasema atakulinda
akobatela yo.
utakapoenda kumtumikia,
Ntango okokende kosalela ye,
atakulinda.
akobatela yo.
Fanya kazi ya Bwana,
Sala mosala na Nzambe,
na kitu kenye Mungu alikuahidia
na oyo Nzambe alaka yo,
atakitimiza.
akosalela, akosala
Ni sana wewe unamtii Mungu.
ntango yo ozotosa ye.
Kama umtii Mungu hawezi kukutimizia.
Soki ozotosi ye te, akoki kosalela yo te.
Kama alimwelezea Yakobo,
Soki ayebisa Jacob,
Yakobo naye angeenda sagisi Mungu alimwelezea.
soki Jacob akendaki ndenge Nzambe ayebisaka ye,
Kama leo Waisraeli wako watajiri,
mbele bana ya Israele baza
kama walipata utajiri ni kupitia walimtii Mungu.
mbele batikala bazwi, mpo batosa Nzambe nde yango batikala bazwi.
Mungu atusaidie
Nzambe asunga biso
tufanye kazi ya Bwana.
tosala mosala na Nzambe.
Shamba lake ni kubwa
Bilanga na ye eza monene
na mavuno ni karibu.
mpe korekolte eza awa pene.
Mungu atusaidie sana.
Nzambe asunga biso.
Wewe peke utachagua
Yo moko kopona
kazi gani utafanya,
mosala nini yo okosala.
kama ni kupalilia,
Soki kokata bilanga,
kama ni kutia udongo, kama ni kutia vitamine, uamuzi ni wako.
soki kotia mabele, soki kotia vitamine,
Bora si wote tuko katika shamba lake.
decision eza epa na yo. Esengo biso nyonso toza na kati ya mosala na ye.
Tujitoe tu kwa kumtumikia kwa roho moja na kuwa mkamilifu mbele ya Mungu.
Tomipesa na kati ya kosalela na motema na kozala bosantu.
Haiko kusema utahubiri wengine na wewe ubaki katika giza. Haiko kusema utaelezea mwenzako acha umalaya na wewe ubaki katika umalaya.
Yo okoki koloba ke tika mabe epai ya moninga, yo mpe oza kati na mabe wana.
Hautaelezea mwenzako acha wizi na wewe unabakia katika wizi. Na si tuchukue hatua ili siku moja tulipwe na Bwana.
Ebongi biso mpe tozwa decision oyo Nzambe afuta biso.
Mungu wetu ishie mahali patakatifu. Baba, shukrani kwa neno hili Papa. Bwana wangu, acha kila mtoto wako atakayelisikia limsaidie katika safari tuko ndani, ili kila mmoja apate kujijua ye ni nani katika kazi yako. Baba, acha neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya kila mmoja wetu, likileta matunda mema na mabadiliko katika maisha yetu. Ni kupitia jina lako Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.